Taasisi ya Sauti Yetu Foundation kwa kushirikiana na shirika la EOTAS wanakuletea mpango maalum wa kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto wenye mahitaji maalum. Mafunzo haya yanafanyika katika shule ya msingi Dodoma Viziwi jijini Dodoma. Watoto watapata mafunzo ya vitendo katika fani zifuatazo: kompyuta, ufundi wa seremala, ushonaji wa kisasa, ufundi umeme. Mlete mwanao apate msingi bora wa maisha yake ya baadaye kupitia stadi hizi zenye uhitaji mkubwa kwenye jamii ya leo. Kwa maelezo zaidi, piga sasa nambari 0747 74 02 00 au 0678 43 89 46. Sauti Yetu Foundation, tunawaamini, tunawajali, tunawajenga.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma ni miongoni mwa halmashauri 8 za mkoa wa Dodoma zinazotekeleza shughuli ya elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Utekelezaji wa shughuli hizi unazingatia sera, miongozo na maelekezo yanayotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ili kufikia malengo ya kuongeza fursa ya elimu jumuishi na endelevu kwa makundi yote ya jamii. Katika utekelezaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, divisheni za elimu awali na msingi na sekondari zinatekeleza programu zifuatazo. Tunatekeleza programu za MEMKWA ambapo ni mpango wa elimu ya msingi kwa walioikosa na MESKWA ni mpango wa elimu ya sekondari kwa walioikosa. MUKEJA ni mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii. SEQUIP ni mpango wa elimu mbadala wa wasichana waliokatiza masomo. Pia tuna madarasa ya ufundi ambayo yanajishughulisha na shughuli za amali, mafunzo ya kazi za mikono na ujuzi wa stadi mbalimbali. Pia tuna vituo vya kujifunzia vya watu wazima ambavyo ni Community Learning Center. Kitengo kinatekeleza programu hizi kwa vitendo. Hivyo ufuatao ni ufafanuzi zaidi wa hizi programu za elimu watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Kuifahamu zaidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi dhana za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, tunapaswa kufahamu pia haya makundi ya elimu watu wazima jinsi yanavyofanya kazi na kwa utaratibu wake. Tuna MEMKWA ambapo ni kundi rika la kwanza miaka 9 mpaka 13. Hawa ni wanafunzi wa kundi hili hufundishwa kwa kipindi cha miaka 2. Baada ya mafunzo haya wanasajiliwa kufanya mtihani wa taifa darasa la 4. Wanapofaulu huendelea na darasa la 5 katika mfumo rasmi wa elimu na kuendelea na masomo kwa kawaida. Na kundi rika la pili, hawa mgeni rasmi ni miaka 14 mpaka 17, na hawa zaidi ni vijana ambao wanajikita katika ujuzi wa kazi za mikono, maarifa ya ujasiriamali, stadi mbalimbali zinazowezesha kumudu maisha yao ya kila siku. Pamoja na mafunzo haya kuwasaidia kuwa na mbinu mbadala kujikimu na kujitegemea. Sambamba na hizo programu tunazozitoa katika jiji letu la Dodoma, pia tunapaswa kufahamu mgeni rasmi, tuna vituo 10 ambavyo tunatoa hii elimu ya elimu watu wazima na nje ya mfumo rasmi ambavyo vinatoa hasa katika swala la MEMKWA. Hivi vituo vipo katika shule zifuatazo: Hombolo Bwawani, Kisasa, Ipagala B, Kaloleni, Vilindoni, Mbalawala, Chigongo, Ihumwa, Chang'ombe na Nkuhungu. Pia tuna programu ya MESKWA, tunasema kwamba elimu ya sekondari kwa walioikosa. Huu ni mpango pia ambao unatolewa ama unatekelezwa kupitia QT na PC. Pia katika halmashauri ya jiji la Dodoma kuna jumla ya vituo 19, 16 ambavyo vinatoa huu mpango wa MESKWA, ambapo tunapaswa jamii kuvifahamu hivi vituo. Tunapohitaji hii fursa basi tutaipata kupitia shule ya Dodoma Sekondari. Tuna Site Sekondari na DCT Jubilee, Dodoma Central, Fountain Gate, Hijra, Kikuyu, Lukundo, Meliwa, Mpunguzi, Msalato, Viwandani Sekondari na Hombolo Bwawani. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna programu ya MUKEJA. Huu ni mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii. MUKEJA ni mpango ambao unatolewa kwa watu wazima ambao pia wanajifunza kupitia vituo mbalimbali. Na hapa tunavyo vituo 6 vya MUKEJA ambavyo ni Kikuyu B, Mkonze, Dodoma Mlimani, Gereza la Isanga, Michese, Chamwino na Chamwino pia.
Na pia nafikiri mgeni rasmi umejionea mwenyewe kazi za hawa wadau wetu ambao wanatuweka siku ya leo hapa MUKEJA, jinsi wanavyojishughulisha na kazi zao za mikono sambamba na kupata elimu endelevu, kwa maana kisomo cha kujiendeleza na kisomo chenye manufaa. Pia tuna Community Learning Center, Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo cha kujifunzia cha jamii. Hichi kituo kinapatikana shule ya msingi Mkonze TRC, ambapo pia hawa wana mambo ya kujifunza, ambapo vituo hivi jumla vinajumuisha shule ya msingi Mkonze ambapo ina jumla ya wanakisomo 22, wanaume watano na wanawake 17. Pia kuna shule ya msingi Kikuyu B, wanakisomo wapo 35 wakiwemo wanaume wawili na wanawake 35, 33. Hii ni jitihada kubwa kuhakikisha kwamba jamii yetu inapata elimu ya KK na elimu ya ujasiriamali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika uendeshaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, Halmashauri ya Jiji la Dodoma imekuwa na dhamira ya dhati ya kufuta ujinga kwa kuhakikisha kwamba wale wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu, yani KK, wanapata ujuzi huo muhimu. Pia kwa kupitia hizi jitihada zinalenga kutimiza malengo ya elimu kwa wote, kwa fursa ya kutoa elimu jumuishi na endelevu kwa makundi yote ya jamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na mafanikio ya namna kwamba tumeweza kuandikisha na kuweza kufaulisha kupitia hizi programu kwa namna jinsi nitakavyoenda kueleza hapa. Kuna kundi la kwanza ambao tunaita hawa ni MEMKWA waliosajiliwa katika kufanya mtihani wa darasa la saba, darasa la nne. Tunasema kwamba hili ni kundi la kwanza ambao wanapatikana katika umri wa miaka 9 mpaka 13. Waliosajiliwa kwa mwaka 2022 walikuwa 104 na walioandikishwa walikuwa 104, waliosajiliwa kufanya mtihani walikuwa ni 88 na waliofanya vizuri wakafaulu kwenda darasa la tano walikuwa 72 na waliofeli walikuwa ni asilimia 3 tu. Kwa hiyo hiyo ni matokeo makubwa kwa namna tunavyoweza kuendeleza madarasa yetu ya MEMKWA na kupata zile stadi stahiki na kuendelea na elimu ya mfumo rasmi. Pia kwa mwaka 2023 tuliwasajili ama tuliwaandikisha wanafunzi 155 na waliosajiliwa kufanya mtihani kwa mwaka 2023 tuliwaandikisha 114 na waliofanya mtihani, waliosajiliwa kufanya mtihani 104, hao hao 104, na waliofanya mtihani walikuwa 91 na asilimia ya ufaulu walikuwa 97 sawa na asilimia, na waliofeli ni asilimia 3. Kwa mwaka 2024 pia walioandikishwa walikuwa 155 na waliosajiliwa kufanya mtihani walikuwa 138, waliofanya mtihani walikuwa 112, waliofaulu walikuwa 106 na waliofeli walikuwa 5. Hivyo hii ni jitihada kubwa tunayoifanya jiji letu la Dodoma. Pia kwa mwaka 2025, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa kuwabainisha na kuandikisha hawa watoto wa kundi la kwanza 110. Kwa kundi la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawa tunaita kwamba ni MEMKWA ambao wanajiandaa kufanya mtihani, waliofanya mtihani wa darasa la saba na kuendelea na elimu ya sekondari. Kwa mwaka 2022 walioandikishwa walikuwa 86, waliosajiliwa kufanya huo mtihani walikuwa 76 na waliofanya huo mtihani walikuwa 78 na waliofaulu walikuwa 73. Waliorudi hawakuendelea, ina maana walikuwa ni 6 tu asilimia. Kwa mwaka 2023 walioandikishwa walikuwa 114 na waliosajiliwa kufanya huo mtihani walikuwa 110 na waliofaulu walikuwa 99, waliofanya mtihani huo walikuwa 99 na waliofaulu walikuwa 94 sawa na asilimia 95, na ambao hawakuendelea walikuwa ni asilimia 5 tu. Na kwa mwaka 2024 walioandikishwa walikuwa 91 na waliosajiliwa kufanya huo mtihani walikuwa 105 na waliofanya huo mtihani walikuwa 86 na waliofanya huo mtihani walikuwa 86, ni sawa na asilimia 97 ya ufaulu, Na 3% hawakuendelea. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tumefanikiwa pia kuendelea kusajili hawa watoto. Kwa mwaka huu tumeandikisha watoto 170 ambapo hawa ndio wamesajiliwa kufanya mtihani watarajiwa kwa darasa la saba pia.
Napenda kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia kwa kuanzisha mradi wa SEQUIP ambao umeweza kutusaidia sio watoto wa kike tu, japokuwa mwanzoni alianzisha kwa watoto wa kike, ila baadaye akaona kuna watoto wa kiume ambao wapo wengi, wapo mtaani, ambao waliacha shule kwa matatizo mbalimbali, ambao wangekaa mtaani huenda wangeingia kwenye makundi ambayo yasiyofaa. Akaamua kuwarudisha tena shuleni kwenye mradi wa SEQUIP. Mama ameweza kurudisha tabasamu kwa sababu tupo wengi ambao tulikuwa tumekata tamaa, ambao tukasema kwamba hatuwezi kutimiza ndoto zetu, ila tuna imani sasa hivi tumerudi shuleni, tunasoma vizuri, tuna imani ya kuweza kutimiza ndoto zetu, kuja kuwa mawaziri wa elimu, wabunge, madaktari na vitu vingi zaidi zaidi. Na sisi ndio taifa la kesho kwa kulijenga taifa letu la Tanzania. Asante.
Wow.
Wewe unaitwa nani?
Mwajabu Saidi.
Matarajio yako?
Kuja kuwa waziri wa elimu.
Asante sana. Hongera. Asante sana.
Ikiwa ni pamoja na programu za MEMKWA, MESKWA, MUKEJA, SEQUIP na mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana na watu wazima. Haya yote ni matunda ya jitihada zenu za kuhakikisha elimu ya watu wazima inakuwa jumuishi, endelevu na yenye tija kwa kila Mtanzania. Aidha, vituo vya Community Learning Centers vimeanzishwa katika shule ya msingi Mkonze, TRC na Kikuyu B. Elimu inayotolewa katika vituo hivi inalenga kuwajengea wanakisomo uwezo katika maeneo yafuatayo: kusoma, kuandika na kuhesabu, ambao hizo ni KK tatu tunaita, lugha, ujuzi wa kidijitali. Nimefurahi sana kuona wanafunzi wa kutoka Dodoma Sekondari wakionyesha utaalamu wao katika elimu ya dijitali. Ujuzi wa maisha na maendeleo binafsi, afya na ustawi wa shughuli za ubunifu na burudani, usaidizi wa kujifunza na ulezi wa kielimu. Ndugu zangu, ikumbuke kwamba elimu ni mojawapo ya silaha kubwa ya ukombozi wa kisiasa, kifikra, kiuchumi na kijamii. Jamii yetu inahitaji ukombozi wa kifikra na kimtazamo ili kuiwezesha kukabiliana na changamoto anuwai, ikiwa ni pamoja na changamoto za maradhi, ukosefu wa ajira, mmomonyoko wa maadili, kukosekana kwa uzalendo wa baadhi ya wananchi, vitendo viovu kama vile matumizi ya dawa za kulevya, wizi na kadhalika. Mahali hapa tuna wenzetu kutoka gereza la Isanga. Naamini wanaweza wakathibitisha kuwa kuna uhusiano mkubwa sana baina ya elimu, umasikini na uhalifu. Takwimu zinaonyesha kwamba watu wengi waliokuwa magerezani ama elimu yao iko duni ama ni masikini. Nafikiri sote tunafahamu kwamba elimu ni nyenzo muhimu sana ya kupambana na umasikini ambao hatimaye huwa inasaidia kwa kiasi kubwa sana kuondoa uhalifu katika jamii yetu. Aidha, elimu ni nyenzo muhimu na sahihi ya kutuwezesha kufikia mabadiliko chanya na mujarabu kwa jamii yetu. Elimu imekuwa ikitolewa kupitia mfumo rasmi, mathalani elimu ya awali, msingi, sekondari na vyuo. Hata hivyo, si wananchi wote wanaoweza kupata elimu kwa mtiririko rasmi kwa sababu mbalimbali. Hii ndio sababu serikali ilianzisha programu mbalimbali wezeshi za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi kwa azma ya kumwezesha Mtanzania ambaye hakubahatika kupitia mfumo rasmi wa elimu aweze kupata elimu aliyoikosa kwa njia mbadala. Sote hapa ni mashahidi wa jinsi programu hizi zilivyowezesha Watanzania kuweza kupata elimu katika ngazi mbalimbali hadi vyuo vikuu. Mfano halisi ni wale wanafunzi wetu wa kutoka taasisi ya elimu ya watu wazima tuliowaona hapa leo. Aidha, programu nyingine za elimu ya watu wazima zimejielekeza katika kutatua changamoto zinazohitaji kutatuliwa na watu wazima katika mazingira yao. Mathalani, wapo wanaojiunga katika madarasa ya kisomo kwa ajili ya kujifunza stadi za ufugaji, kilimo bora, utunzaji wa hesabu za biashara zao na kadhalika. Wakina mama wa MUKEJA tuliokuwa nao hapa ni mfano halisi.
Nipende kuhakikishia kwamba azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuendelea kuwekeza katika mazingira bora ya kutolea elimu. Mfano mzuri ni fedha za ujenzi wa miundombinu ya elimu zilizotolewa nchini kote kupitia miradi mbalimbali ili kuboresha huduma ya elimu kwa jamii. Naomba niungane nanyi kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwajali wasichana ambao hawakuweza kupata elimu ya sekondari kwenye mfumo rasmi kwa sababu mbalimbali na kuamua kuwarejesha kupitia mpango wa SEQUIP katika elimu zao. Halmashauri ya Jiji la Dodoma imefanikiwa kuwarejesha shuleni wanafunzi wa kike 401 kwa mwaka 2023 hadi 2025. Nitumie fursa hii kuwaasa mabinti wote ambao kwa bahati mbaya walikatiza ama kukatizwa masomo kwa sababu mbalimbali kuchangamkia fursa hii ya kujiendeleza iliyotolewa na serikali, kwani elimu ndiyo silaha kuu ya ukombozi wa binadamu. Kwa hiyo wale wazazi ambao wana mabinti wako nyumbani ambao walikatisha masomo yao, ni vizuri wakatumia fursa hii kuwarejesha watoto wao shuleni. Mabibi na mabwana, naomba nihitimishe hotuba hii kwa kutoa wito kwa wadau wote wa elimu kuendelea kuwekeza katika maendeleo ya programu za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Jitihada za wadau wote ikiwemo Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima, Jeshi la Magereza, VETA, Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na wengineo wengi zimesaidia sana kuziba pengo la elimu kwa wale walioikosa kupitia mfumo rasmi wa elimu. Hakika tunathamini sana mchango wenu. Kupitia taarifa yenu mmeeleza azma ya Jiji la Dodoma kufuta ujinga na kuhakikisha wale wasiojua kusoma na kuandika na kuhesabu wanajua ili kufikia malengo ya milenia ya upatikanaji wa elimu kwa wote kwa kutoa fursa ya elimu kwa walioikosa kupitia programu zilizotajwa. Halmashauri ya Jiji la Dodoma inawakaribisha wadau wote wenye azma ya kuwekeza katika miradi mbalimbali ya elimu ya watu wazima. Kauli mbiu ya mwaka huu ni kukuza kisomo katika zama za kidijitali kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Kauli mbiu hii inatoa taswira sahihi inayoendana na dunia ya leo inayobadilika kwa kasi. Kisomo hakihusishi tu kujua kusoma na kuandika, bali pia kuwa na uelewa wa kutumia teknolojia, kushiriki katika shughuli za kiuchumi na kijamii, pamoja na kufanya maamuzi sahihi katika maisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza na watakia maadhimisho mema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kauli mbiu yetu mwaka 25. Kauli mbiu yetu mwaka 25. Songa kisomo kidigitali. Songa kisomo kidigitali. Kwa maendeleo